Umeona nilishika hapa, hii ni shingo ya kuku. Kuna mtu hajaiona hata shingo ya kuku muda mrefu sana. Kuna mtu anaitwa, tumewapa majina sisi Omba Omba, kwa sababu anaombaga sana kwa kuhitaji, na tunayoita homeless kwa Kiingereza, na pia labda tuseme ni watu tunajua tu ni labda ni mayatima au hawana pa kukaa, hawajui leo yao kesho yao wanaitafuta. Kwa hiyo nini mami unampakulia watoto? Ungewekea kwenye sinia mami, hiyo itawatosha. Okay, sawa, sorry.
Tunaendelea tu usijali.
Umesikia? Kwa hiyo kuna vitu tunafanya kwa ajili sisi ni binadamu, lakini tunakumbuka tulipotoka. Kama mimi yani, mimi ni mtu nilojilea mwenyewe sana, sina tofauti. Yani nikimwona omba omba mimi simuoni omba omba, naona ni mtu tu ambaye yupo kwenye mazingira ambayo si stahiki au bila yeye kutaka kwa matakwa yake. Na si kama sema watoto ukiwachukua sijui hawana shukrani sijui vitu gani, mimi siamini kama ni kweli. Huyu ni babangu ananipigia. Ngoja nitapokea. Kwa hiyo naamini mimi pia nimefanya hichi kitu kwa sababu pia nimekula sana bata. Nimefanya pati nyingi, nimeshafanya pati mpaka inagharimu milioni 30, inagharimu milioni 50. Shanunua pombe mpaka za milioni 12 mpaka milioni 20, na ambako hakuna hata siku moja ushawahi kuona mtu anakuthamini au anakuheshimu kwenye kupitia hilo. Unaona kabisa nimeaishi. Jasmine atakula nao, I think yuko kule nje. Poleni. Kwa hiyo kuna vitu ya, ni hatua mtu unaona tu kwamba huu mwaka acha nimgeukie Mungu, kwa sababu watu si kwamba Mungu amewatupa, si kwamba Mungu amewasahau, ni scenario na storia zetu, hujui nini kiliwakuta ndio maana wako pale. Lakini chakula hichi tunachokula kila siku, kuna wengine tunaviacha huko tunatupa, au hela nilonunua hii naamini ni bili tu ya usiku mmoja, ningeamua kulewa na marafiki zangu. Kwa acha nishare nao, naamini watashiba.